Na ndio maana nawaambieni kitu kimoja, hakuna mfumo mbovu kabisa ulimwenguni kama mfumo wa demokrasia. Mbovu sana mfumo. Mwanzo ni kufur, kisha juu yake ule ubovu wake ni kuwa aingia kiongozi miaka 4 5, kisha yuwatoka, aingia mwingine, huyo ana kiu atoka Kalahari Desert. Hamjaelewa. Wewe akili yako yafanya kazi kuwa mtu ataka uongozi akupa wewe pesa umchague. Yani ukipiga mahesabu zile milioni alizozitumia, hata akapewa mshahara wa ule uongozi wake miaka 5 hawezi kufikisha. Alipo pesa ngapi kwa mwezi? Hisabu alipo pesa ngapi kwa mwezi akiwa kiongozi, yani raia wamlipa kwa ile kazi ya kuwaongoza anaoifanya, lakini yeye kukipata kile cheo alichokipata alitoa mamilioni akawapa mkafurahia. Akitoa moja, kila mmoja apate 1000 moja, mko wengi, basi kelele. Angalia mfumo wa demokrasia. Kisha wenda pale wanaopiga kura walevi, wafutaji bangi, walaji marungi na wengine maimamu, kura yao mmoja. Hakuna tofauti ya imamu wala mlevi. Wewe wafikiria wale walevi watachukua watu aina gani? Si walevi kama wao tu. Kwa mwaletewa adhabu sasa. Kisha yeye kiongozi juu yenu. Yeye ajua kuwa mimi mmetoa senti, hawa wajinga walizikula hawa. Mheshimiwa, mheshimiwa, mkazila kweli kweli. Mlikula mkifurahi, sio? Wallahi hivi ndivyo ilivyo katika, mimi sizungumzii nchi ya hapa, mkokote ulimwenguni. Demokrasi ndivyo inavyopelekwa na ufisadi wa hali ya juu kabisa. Sasa baada ya yeye kupata ule uongozi, ahitaji mwaka mmoja mwanzo aregeshe zile alizowapa. Kwatengezwa barabara za hewa hizo nyingi pale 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 papap, jamaa ya mfukoni mwanzo, hizi ni zile zangu zilizopoteza. Sasa na miaka 4 ya kukamua, ajua mimi nitaiba hapa mpaka watu watanichukia, hawatonichagua tena. Kwa hiyo wacha mmalize mambo yangu. Kwa hiyo huyo akitoka awacha ofisini panya watambaa pale, hamna kitu. Zile nchi za demokrasia huwa namna hiyo. Kisha aletwa mwingine, yule mwingine pia yuwawapa senti, nyinyi mwala mwafurahia bwana, ushapata hiyo bado unao kitambulisho cha kura nacho, njoo basi hapo 1500 basi chagua tena. Lakini haya tupime hii demokrasia na mfumo wa ufalme walionao nchi za Kiarabu. Sasa mketu wafalme madikteta, si uende ukaone, kwa sababu yeye wajijua yeye ndo kiongozi mpaka kufa kwake, hana wasiwasi. Aibie nini mfuko huu, atie mfuko huu, ya nini niibe hapa nkwangu, hii nchi yangu, mimi mfalme hapa, nikitoka mimi mwanangu huyo hapa yuaja waliul ahdi. Nenda kazitizame ile stability iliyoko katika nchi kama mpaka maonea wivu.